Sana kwa Sheikh Othman Maiko, ambapo kama mnavyoona ni zawadi ya vyakula hivi ambavyo wametoa baadhi ya wadau, wamepewa miongoni mwa mashekhe yao, mashekhe wake. Mmoja tunaye Ustaz Katwani, huyu ni mmoja katika walimu ambao walimsomesha Sheikh Othman Maiko, lakini takriban wiki mbili tatu zilizopita huko Sheikh Othman Maiko alizungumzia kuhusu hali zao na nini. Kwa hiyo leo kuna baadhi ya wadau wametoa zawadi ya vyakula hivi kwa ajili ya mwezi huu wa Ramadhani. Ngoja nituongee na mwenyewe Sheikh Othman Maiko anaizungumziaje hii vitu na waliotoa, na mwenyewe Sheikh Katani atazungumza kabla ya kuzungumza Sheikh Katani atazungumza mwenyewe Sheikh Othman Maiko kuhusu hizi zawadi.
Wallahi mimi binafsi nakuwa na furaha kwa sababu akisaidiwa mtu akawa ana furaha, yuko very happy. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nichukue fursa hii kuwaombea dua watoaji, lakini pia nimetumia fursa hii ili kusudi na sisi kutusafisha kwa mambo madogo madogo. Mfano kama hizi zawadi zilizoletwa hapa, mwenyewe katoa maagizo, Sheikh Othman chukua hiki alafu hiki wape wazee, na akasisitiza, hata mmoja kati ya dereva akaja hivyo. Lakini mimi mwenyewe binafsi nilikuwa na power hiyo ya kusema vyote wapate wao, kwa sababu ndio taratibu, na naweza nikasema mara nyingi katika zawadi hii ndo awal mara ya mimi na mimi kupewa fungu, na hili fungu hili nilopewa mimi, kwanza nashukuru, lakini sidhani kama nitalitumia kwa sababu kuna wahitaji wengine. Kwa hiyo nahisi nitaligawa hapa hapa fungu hili, sababu na watu wengi ambao wanahitaji, isipokuwa waridhike tu kwamba na mimi walichonipa nishakipokea, ila na mimi nitakitasadaka, kwa sababu wakisaidiwa watu ambao wamenizunguka mimi, basi na mimi pia kwangu ni msaada mkubwa sana. Kwa hiyo nishukuru tu, na tumelazimika kueleza klipu hii kwa sababu pia kuna watu walichafua kidogo mazingira, basi tuweke nyoyo za watu vizuri. Unajua kimya kingi ni kumaanisha umekubali ukweli uliosemwa, lakini kunyamaza ni kusalimika. Lakini hapana, kuna watu wengine washatuamini tena, tutaharibu fikra zao, ndo ikabidi tuseme, lakini hasa huwa hatutakiwi kusema sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru waliotenda kheri hii, na endeleeni kutenda kheri, mwezi bado upo, lakini mashehe wetu tunao na watu wengine pia, endeleeni kuwasambalizia kheri hizi. Asanteni sana.
Bado mtazamaji angependa kujua hizi zawadi labda hawa watu wamewajuaje hawa watu mpaka zawadi zimewafikia.
Kwanza hawa watu hapa kwangu si wageni, ni miongoni mwa wateja wangu ambao wanakuja kufanya matibabu. Wameona kwetu hapa, wamekuja wakaona matibabu yetu ya ukweli, na mpaka sasa hivi bado tunashirikiana nao upande wa matibabu. Lakini pia ni watu wanafuatilia online zetu, kwa hiyo tunaweza tukasema ni wanafamilia wa online, na sisi hatuoni vibaya kuwataja mashehe walotusomesha. Katika kuwataja pia tulimtaja Shekhe Katani, lakini pia na Sheikh Haidar. Ile kuwafadhilisha, basi watu wamewaona na watu wametuamini, na hawajaanza kuwasaidia leo, wanarudia na kurudia, na wengine pia wanasaidiaga, ndio ikawa sababu ya kuwatambua. Tuchukue fursa hii kuwashukuru sana.
Mpenzi mtazamaji, kama mlivyomsikia Sheikh Othman Maiko akizungumzia hizi zawadi za wadau waliotoa kwa ajili ya mashekhe maalum Sheikh Katwani. Sheikh Katwani, sasa hivi hapa ulipo, kwa kuwa Mwenyezi Mungu kaupa mtihani wa macho, una kiroba cha sembe. Hii ni kilo 50, kilo 25, kilo 25 ziko mbili. Una kiroba cha sukari hapa kilo 25, una kiroba cha unga, hizi ni kilo 25 25 ambazo kilo 75, una kilo 100 ya mchele, una kilo 100 ya tende, una boksi la tambi, una mafuta, kuna maharage hapa. Kwa kuwa uoni, hebu elezea furaha yako, unajisikiaje?
Wallahi ningelikuwa na machozi mepesi saizi ningelikuwa ni mtu wa kulia tu kwa furaha, lakini namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na nawashukuru wao Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri, awazidishie kila la kheri kwa hiki walichokifanya. Mwenyezi Mungu awafungulie maradufu kile ambacho anakiomba ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwakubalia na wazidi kuendelea kutusaidia. Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye pesi. Siwezi kumsahau ndugu yangu, al-akhi wangu Sheikh Othman Maiko, tumetoka mbali naye. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri. Ananilea, ananithamini kila wakati. Nikiomba basi ama ananiambia tumuombe Mwenyezi Mungu, au anasema subiri inakuja. Leo amewezesha hawa watu wamenikumbuka kupitia mgongo wa Sheikh Othman Maiko pamoja na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu azidi kumzidishia Sheikh Othman, asituchoke. Na nilishamwambia sisi ni sehemu ya familia yake, mimi ni sehemu ya familia yake. Allah amzidishie kila la kheri.
Wako watu wamejitokeza kwenye mitandao wanamtuhumu Sheikh Othman Maiko kama hivi hawapati vitu wanavyoletewa. Hili unalizungumziaje?
Wacha watuhumu tu, kwa sababu siku zote mtu yenye matunda haukosi kupigwa mawe, na wanapata dhambi tu, kwa sababu kama hivi ambavyo wewe mwandishi maarufu na online yako inafika mbali, wataona watu, watashuhudia kwamba Katani yule pale amepokea vitu vyake, Haidari yule pale amepokea vitu vyake. Na si mara ya kwanza hii, pesa zimekuja nyingi sana. Sheikh Othman ametugawia mafungu kila mtu. Mwaka jana nakumbuka, ingelikuwa ana roho hiyo ambayo inakusudiwa, si tungepewa hata 50 50, lakini tulipewa milioni 1 na mimi nakumbuka vizuri kama sitosahau. Sasa kama ingelikuwa yeye ana hiyo hali, basi sisi tungebaki tu, wala tusingeweza kuhoji kwamba ilikuja pesa nyingi hatujaiona, hatujashuhudia. Kwa hiyo namcheka na mimi nasema hivi, hawa ambao wanamtuhumu Sheikh Othmani akiniruhusu mwenyewe, mimi nalia nao kwa dua, kwa sababu siku zote dua ya mwenye kudhulumiwa haina kizuizi. Mimi nina namba mbili za simu na mitandao miwili. Mmoja wa Tigo unapatikana pia kwenye WhatsApp. Tigo inapatikana kwenye WhatsApp 0713661164, 0713661164. Na namba ya Airtel haiko kwenye WhatsApp lakini inapatikana kila wakati 0784937793, 0784937793. Nashukuru sana na muombeni msije mkasema kumbe washasaidiwa, tuna mahitaji mengi. Piga basi unihoji, haya chakula tayari, nini kingine kinahitajika ili tuweze kuongea. Mwenyezi Mungu inshallah afanye wepesi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya ambayo ameyatenda leo. Tunaweza kusema ni maajabu miongoni mwa maajabu, kwa sababu hili tulikuwa tukilisoma zaidi kwenye vitabu kwamba kulikuwa na watu wanawalisha watu kiasi hiki na vile na vile. Leo kwa kuyashuhudia, alhamdulillah. Kwa hiyo furaha yangu ni kubwa, na furaha hii inatokana na ukweli kwamba kwanza tulikuwa tukifikiri sana vipi tunaweza tukaufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa ukizingatia una mahitaji maalum na vyakula maalum kwa namna tulivyojizoesha. Je, itakuwaje? Leo ndugu mwandishi, nyumbani kwangu pale watu ambao riziki lazima ipitie mkononi kwangu wako 28. Hivi jiulize, ningefanya nini kwa hali na mazingira na maumbile niliyo nayo mimi? Ningefanyaje kuhusu watu wale, kuhusiana na mwezi huu? Kwa hiyo nina furaha kubwa kwanza kwa kutulizwa nafsi. Nafsi imetulia kwa kupatikana hiki chakula. Lakini pia nafsi imefurahi kwa kuona kwamba sasa hata ile thamani na hadhi yangu imelindwa kwa kupitia chakula hiki. Kwa sababu ubaba au uume sio kule kuzaliwa tu mwanaume. Ubaba sio kule tu kwa umezaa, bali utekelezaji wa majukumu ni muhimu. Yakikosekana hayo, thamani yako inateremka pale.
Wanasema Waswahili kwamba sijui upendo ukiingilia mlangoni basi njaa ikiingilia mlangoni upendo utokea dirishani. Kwa hiyo kimsingi mimi na furaha kubwa kwa sababu nyingi mbali na hizi ambazo nimezisema. Na furaha sana kwa kweli ndugu mwandishi, na furaha sana. Namba zangu za simu kwa WhatsApp kwa hapa Tanzania tunasema inapatikana kwa 0786 37 09 19. Bila shaka kwa wale walio nje wataanza na alama ya kujumlisha inshallah. Kwa hiyo nafurahi sana, lakini pia ndugu yangu Sheikh Othman Maiko, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri, amuondolee kila la shari kwa uaminifu wake, akaaminika hata leo anaweza kusimamia zoezi hili. Niwaambie tu na nitoe wito kwa wale wote wanaotutizama na kutusaidia kwamba Sheikh Othman Maiko anafanya kazi kubwa sana kwetu sisi, kwa sababu katika nyakati ambazo wao hawajafanya chochote, yeye ndio anayetusimamia na kubeba majukumu makubwa ya familia zetu ambazo zingine ni kubwa kwa kiasi hicho nilichokisema, lakini kila siku hujitahidi kuhakikisha watu wale wamekula na kwenda shule. Kwa hiyo tunaomba sana muendelee kutunyoshea mikono ili angalau kumpunguzia majukumu kijana huyu, kwa sababu na sisi hatujisikii aibu kumwambia pale tunapokwama, kwa sababu unapojisikia aibu kusema mbona jana nimemwambia kwa hili, mbona leo nimemwambia kwa hili, unaponyamaza njaa ikuhurumii. Kwa hiyo lazima tumwambie, kwa lakini inakuwa mzigo mkubwa, hasa ukizingatia na yeye pia ana changamoto za kimalezi hapa, familia yake na kadhalika, wale wote ambao wanamzunguka katika shughuli nzima wanaoifanya hapa. Kwa hiyo napenda sana kumwomba Allah amjalie kila la kheri yeye na familia yake, lakini pia kipekee nyinyi waandishi wa habari ambao mko tayari kutumia vyombo vyenu hivi kuweza kuzifikisha taarifa hizi kwa wale ambao walikuwa hawatujui, hawatufahamu. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa, ni jambo la kuzingatiwa sana, ni jambo la kupigiwa mfano. Na nyinyi Mwenyezi Mungu inshallah akujalieni kila la kheri na akuondolee kila la shari,